Mambo vipi?
Fresh fresh.
Naona umefurahi bwana mnyama hapa.
Kwanza kabla ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzimaliza hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nilikuwepo kwenye mahojiano hapa kabla ya mechi. Nilikwambia linapofika swala la kitaifa huwa tunasapotiana sana. Ila kwa kweli mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha, kwa kweli naona ile gusa achia twende kwao sijaiona. Alafu kuna mistake moja ambayo iliyotokea. Kwa kweli mimi hata kama naisupport Yanga ushaona kwenye swala la kitaifa, lakini kwa ile pale kwa kweli mimi tukiongea ukweli pale tunaweza tukasema waamuzi kuwa wamefeli. Sababu unaona kabisa mchezaji alisukumwa kabla tukio likaenda, ushaona mpira umetoka, golikipa wao ananyosha mkono, lakini dakika za mwisho refa hajakaa hajamsikiliza, hajaangalia usalama wa mchezaji. Ushaona wanaenda kufanya attempt Yanga wanapata goli. Kweli sawa, tunaweza tukasema ikishinda Yanga tumeshinda Tanzania, lakini tuangalie na matokeo yenyewe ambayo tunayapataje pataje, sababu ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30 ball position wameongoza TP Mazembe, ushaona ile gusa achia twende kwao ambao waliotuambia hatujaiona bado. Tunaona migongano migongano ya mchezaji mmoja mmoja. Viwango vya wachezaji wetu wa kibongo sijui kama tuseme wachezaji wetu wa Yanga vimepotea kabisa. Umeone Aziz Ki yule, ushaona Aziz Ki anatoa boko za mara kwa mara, Shadrack Kiboka, ushaona yani wasipokuwepo makini yani tutakuja kuongea vingine hapa baadaye. Mimi nasema sawa, kweli tupo katika swala la kitaifa tunaisupport Yanga, ila wasipokuwa makini TP Mazembe hizo wanaondoka na pointi 1 ama na pointi 3.
Sawa brother, mimi nimekuelewa vizuri, lakini nataka nizungumzie Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wao leo kwa mashabiki wengine wanavyoeleza kwamba kuna utofauti wa namna yake kutokana na game iliyocheza mara ya kwanza wakiwa kule DRC Congo. Hii unaona unazungumziaje?
Ni mimi nisiwe muongo niwe mkweli, mechi ya kwanza iliyochezewa kule DRC Congo mimi sijaiona, ushaona. Na ukiangalia mdau hakuna zile highlight, ushaona. Sasa sijajua kama kwa simu yangu tu ama kwa simu zote, ila sijaiona hiyo mechi ambayo iliyochezewa huko DRC Congo, ila nikizungumzia hapa nilipopaona mimi, Yanga leo hapo katika kiwango kibovu kwa kweli.
Brother, angalia kamera yetu ukiwaelezea mashabiki mawili matatu katika kamera, maana yake ni kwamba ongea na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, unawaambiaje?
Mimi nawaambia bado haijaisha mpaka ishe.
E bwana brother, nakwambia bado jeshi mpaka ishe, tuna dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mechi ya leo Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe, bao ni 1-1. Unazungumziaje dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa leo?
Kipindi cha kwanza kimeenda vizuri. Watu wanasema sema tu viji maneno maneno, oh, Yanga wamebebwa wamebebwa. Tunaangalia kupa mbebwa wapi, hawajulikani. Tunataka tucheze boli. Tucheze boli. Tunacheza boli vizuri, wao wanasema tumebebwa. Sasa hawa tumeshazoea maneno yao. Yanga kila anachofanya zuri, wanasema vifanyaje? Wamebebwa. Sasa sisi hatuna mipango nao, sisi tunafanya ya kwetu.
Shadrack Isaka Boka kasababisha penalty katika kipindi cha kwanza. Hivi limekaaje kwa upande wako, unalionaje hilo kwa upande wake Shadrack Isaka Boka?
Yule hakuwa kwenye mchezo vizuri, alafu alikuwa na pressure kubwa, alafu ukiangalia anacheza na ndugu zake, anasema nicheze ili ndugu zangu wanione kama mimi nimekuja kufanya kazi kweli huku Tanzania. Mwisho wa siku anacheza kwa pressure kubwa, anafanya madhambi, wanatuadhibu.
Pira gusa achia twende kwao halijaonekana brother, unalizungumziaje hilo?
Lile litaonekana kipindi cha pili sasa. Lile pira agusa, achia, twende kwao.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga katika kipindi cha kwanza tunapoelekea kipindi cha pili?
Waje una soda zao, maana hawatajimwagia. Maana kuna soda kuna kuja nazo alafu unajimwagia. Zile unakuja unakunywa.
Unazungumziaje Dar es Salaam Young Africans katika kiwango chake cha leo?
Kiwango chake cha leo Yanga Afrika iko juu. Tunatarajia kipindi cha pili tutafanya vizuri.
Okay. Tunasema kwamba Mazembe walianza goli kwa kupata penalty iliyosababishwa na Shadrack Isaka Boka, lakini pia akaja kuchomoa Walid Mzize au Clement Mzize. Unalizungumziaje goli la Mzize brother?
Goli la Mzize nalizungumzia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika itakuwa ni goli bora tofauti na magoli mengine yote yaliyofunga katika mechi za awali.
Okay. Unaizungumziaje dakika 90 ya game ya leo?
Dakika 90 ya game ya leo naizungumzia sisi kama Dar es Salaam Yanga Afrika tuna uhakika wa kushinda.
Okay. Kila la heri brother, kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, tukutakie wakati mwema. E bwana brother, nakwambia na uhakika wa kushinda, maana yake pointi 3 zinabaki Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa live Masazi TV. Shabiki wa timu gani brother?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga kabisa mwenyewe kabisa.
Lakini umevaa t-shirt nyekundu siku ya leo ikiwa ni siku ya Yanga.
Sijali kwa sababu hili tu nilitoka nyumbani kikurupukurupu nikaingia kazini. Kwa hiyo hapa niko kazini, kwa hiyo ilinibidi tu ni lazima nije kuangalia mpira. Kwa hiyo kanikuta kwamba nina jezi au na t-shirt nyekundu.
Kipindi cha kwanza kimeisha Yanga 1 Mazembe 1. Unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia kwamba Yanga yangu inakwenda vizuri.
Bila shaka Yanga yangu inaenda vizuri. Ila ningeomba kitu kimoja kwamba kama kungekuwa na uwezekano kwa hizi dakika za mwanzo kwamba Yanga wasingefanya mabadiliko yoyote mpaka angechukua kitu kama kwenye dakika 70 hivi ndio angefanya mabadiliko, kwa sababu najua kwamba wale vile vile lazima watakuwa na watu wao nje, ikiwezekana wawili au watatu wanaweza akatia ukorofi ndani, lakini kama wataanza wale wale, nadhani kwamba ushindi utakuwepo.
Gusa achia twende kwao haijaonekana kwa maelezo ya mashabiki wengine. Brother, unalizungumziaje hilo?
Hii inategemea kwamba na mfumo wenyewe jinsi gani walivyo, kwa sababu wale wanavyokuja vile vile wanakuja na mifumo yao. Kwa hiyo huwezi ukapata ule mchezo wa gusa achia twende kwao. Lazima na wao lazima wajitengeneze katika mazingira yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wasicheze katika mchezo ambao wagusa achia twende. Wakicheza hivyo ina maana kwamba kutakuwa na uwezekano wa kuwapa chance, wanaweza wakatufunga.
Kipindi cha kwanza kimeisha bao 1-1. Kiwango cha Aziz Ki unakizungumziaje kwa uchache zaidi?
Kiwango cha Aziz Ki nakiona kwamba kama bado kiko pale pale, hakijazidi sana wala hakijapungua kwa huu mlingano wao tunaouona kuanzia ligi mpaka hivi sasa hivi. Uko pale pale. Ila tu kama kungekuwa na uwezekano kama yule labda Chama angekuwepo yuko hai kidogo, angeweza akatia nguvu kwa baadaye mambo yangekwenda vizuri.
Kama shabiki wa Yanga unamwambiaje kocha wa Yanga kwa kipindi cha pili afanye kitu gani ili Yanga iweze kupata matokeo mazuri?
Yanga kwa kupata matokeo mazuri kama nilivyozungumza awali kusema kwamba wasianze kubadilisha mapema. Mimi nadhani kwa kile kikosi ambacho kilichokuwepo kinaweza kikatosheleza bila shaka.